Welcome America's 44th president and the love of my life, Barack Obama.
Rais wa zamani wa Marekani Barack Obama na mkewe Michelle Obama wamehutubia mkutano mkuu wa chama cha Democratic usiku wa kuamkia leo na kumpigia debe Kamala Harris kuwa anayetosha kuiongoza Amerika. Katika hotuba yake, Obama ameisifia rekodi ya kisiasa na utumishi wa Kamala Harris, akimwelezea kuwa kiongozi aliye tayari kubeba majukumu mazito ya kuiongoza dola hiyo kubwa na yenye nguvu duniani.
America's ready for a new chapter. America's ready for a better story. We are ready for a President Kamala Harris.
Obama amesema anampigia upato Kamala Harris kwa sababu historia ya maisha yake inafanana na ile ya Wamarekani wengine. Amesema Kamala amelelewa ndani ya familia ya kipato cha wastani, akafanya juhudi kupanda ngazi baada ya ngazi kufikia nafasi ya kuwa makamu wa rais wa nchi, na kwa hivyo anazifahamu shida za walio wengi nchini humo.
America's ready for a new chapter.
Obama, ambaye ni mmoja wa Wademokrat mashuhuri nchini Marekani, amewatahadharisha Wamarekani dhidi ya muhula mwingine wa Donald Trump.
We do not need 4 more years of bluster and bumbling and chaos. We have seen that movie before, and we all know that the sequel is usually worse.
Mbali na hotuba za watu mashuhuri, usiku wa jana ulitumiwa pia na wajumbe wa Democratic kupiga kura ya wazi kumuidhinisha Kamala Harris kuwa mgombea rasmi wa chama hicho. Kura kama hiyo ilishapigwa kwa njia ya mtandao wiki kadhaa zilizopita, lakini kwa desturi ilikuwa lazima wajumbe waseme hadharani kuwa kwa wingi wanamuunga mkono.
We are not going back. We are not going back.
Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kasim Wanjiru.
Love, forgive me, I've been running, running. I pray change.